99 wamechukuliwa wasomi wakawekwa chini, wakalipwa dola za Kimarekani milioni 100 wafanye hiyo kazi. Abdullahi Abdul Fadi akaweka mtu mwingine anaitwa Muhammad Kamel, anaita Sheikh Muhammad Kamel, wakawekwa chini, wakaambiwa tengenezeni, wakatengeneza kitabu chao. Qurani yao ikatoka mwaka 2001, miaka 4, ambayo inaitwa Al-Furqanul Haqq. Walipotoa ile kuingia sokoni ikafeli, wakakaa tena mwaka 2018 kuingia 19 ndio ingie corona, wakatoa Qurani nyingine ya pili ambayo inaitwa Eli's Holy Quran, nayo wakaileta ulimwenguni. Sasa Eli's Holy Quran ina maajabu yake. Kile kitabu amechukua aya zile zile za Qurani ya Mwenyezi Mungu, ila wao walichokifanya hawakubadilisha aya, aya wamezinukuu kama zilivyo ndani ya Qurani, lakini wakaweka kwa namna yao sasa, alafu kisha wakaweka tafsiri walizojua wao. Na bahati nzuri vitabu vyote hivi tuko navyo na kwenye muhadhara huu vipo, na itakuwa tunawaonyesha siku baada ya siku. Leo kwa ni siku ya kusalimia, siku ya kwanza nitamalizia pale, nikomeni kitabu hiki kipo na ninacho. Hebu nipatie nipe begi yangu nifungulie pale, nitolee kwenye hiyo begi hapo. Niwaonyeshe Waislamu mpo tu, hata mjini. Ndio maana mkiambiwa Waislamu ithaminini Qur'ani, ithaminini dini yenu, tunakokwenda kugumu kuliko tulipotoka. Huko nyuma kulikuwa afadhali, lakini zama hizi kuna mambo makubwa, zama hizi kuna maajabu, zama hizi kuna mabalaa. Iki hapa hii bwana, ukichukua hapa juu imeandikwa Eli's Holy Quran, maana yake ni Qur'ani tukufu. Je, ni kweli hii ni Qur'ani tukufu?